Mpendwa mtazamaji wa Badeda TV, natumaini wewe ulipo ni mzima na unaendelea vyema na majukumu ya kila siku. Mpendwa mtazamaji, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kuwa ameendelea kutulinda mpaka sasa hivi, ameendelea kutuweka hai. Leo hii napenda nishiriki na wewe somo moja linalopatikana katika kitabu kitakatifu kilichoandikwa na Yoshua bin Sira. Somo hili ukisoma Yoshua bin Sira kuanzia aya ya 5 mpaka aya ya 17, hapa Mwenyezi Mungu anatueleza jinsi au namna marafiki bora wanavyokuwa na marafiki wanafiki wanavyokuwa. Maneno matamu yatamzidishia mtu rafiki, na midomo yenye neema itamwongezea wamsalimuo. Wale wenye amani nawe na wawe wengi, bali washauri wako mmoja kati ya elfu. Ukitaka kujipatia rafiki, umpate kwa kumjaribu, wala usiwe na haraka katika kumwamini. Yaani kuna rafiki wakati wa kufaa ambaye yeye hatadumu wakati wa msiba wako. Tena kuna rafiki ageukaye kuwa adui, naye atakukashifia fitna iletayo lawama. Pia kuna rafiki tena ambaye anakula mezani pako, wakati wa kufanikiwa kwako atakuwa sawa nawe, lakini ukipatwa na masaibu atakugeuka na kujificha mbali na uso wako. Basi ujitenge na adui zako, tena ujihadhari na rafiki zako. Walakini rafiki aliyeamini ndiye ngome, naye aliyempata amepata tunu. Hakuna badala ya rafiki amini, wala uzuri wake hauna bei. Rafiki amini ni kifunga uzima, naye amchaye Mungu atampata. Mcha Mungu hunyosha urafiki wake, kwa maana alivyo yeye mwenyewe ndivyo alivyo na jirani yake. Biblia hivyo ndivyo inavyotuambia kuhusu rafiki. Rafiki wa kweli utamtambua pale utakapopata matatizo. Rafiki wa kweli hata kuacha. Ukimwelezea shida yako atafanya juu na chini kuitatua shida yako. Lakini rafiki wa uongo ukimwelezea shida yako moja kwa moja atakukwepa, atatoa sababu nyingi, maelezo mengi. Lakini ukiona sherehe au ukiwa na furaha utamuona, ukiwa na shida utamuona. Asante, endelea kutafakari kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 6 kuanzia aya ya 5 mpaka 17, uone Mungu anatueleza nini kuhusu marafiki tulionao leo. Asante, Mungu akubariki.